Mazuri sisi wananchi.
Nyosheni mikono juu namna hii, hata kama Muislamu anayeswali na wanaosali. Kipindi mmenyosha mikono, mnafahamu kabisa amri 10 za Mwenyezi Mungu. Kuna nyingine nasema usiibe, wala nyingine nasema usiseme uongo. Mtamshangaa sana mtu anayesali anaendelea kukumbatia Chama cha Mapinduzi wakati Biblia yake inakataza uwizi, inakataza uongo. Chama cha Mapinduzi wanahubiri uongo kwa kutudanganya watatuletea maji, hawafanyi hivyo. Lakini wanaiba ufisadi tunaosikia watu wachache wanagawa na fedha. Tufanye mabadiliko watu wa Mungu tunaosali, tufanye mabadiliko watu wa Mtume Muhammad. Makofi kwa Mwenyezi Mungu. Naomba sasa, Mheshimiwa Mwalongo uje umlete yule kijana ambao ulisema alikuwa Chama cha Mapinduzi, nisije nikamleta mimi kumbe unanidanganya. Atapewa dakika moja tu ajitambulishe na aseme maneno machache.
Peoples Chadema. Kwanza nikae sekunde moja niombe Mwenyezi Mungu anisamehe madhambi yote niliyokosea nikiwa Chama cha Mapinduzi. Peoples, Chama cha Mapinduzi kilikuja kutuchukua vijana, kikatudanganya tuende kambini. Tulienda kambini, kambi la mkoa kule, tulienda kwanza Namtumbo. Baada ya kuja Namtumbo tukachagulia vijana wachache sana, wanne tu. Tulienda Mtwara, tulirudi tukaenda Iringa. Tukitoka Iringa tukaja pale kwenye kambi lile rasmi la Namtumbo. Tulipokuja pale tulikutana na mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Alikuja mkuu wa wilaya huyu mama sasa hivi, alikuja pia mkuu wa mkoa pale Namtumbo, akasema, wakamwaga sera zao na sisi tukazifuata tukafuatilia. Cha ajabu tulipokuja hapa, ndio maana nasema kwamba Mungu anisamehe. Nikaja nikarubuni vijana wenzangu, tukaunda vikundi vingi. Baada ya kuunda vikundi vingi, tukalima mashamba hapa. Cha ajabu wakatudanganya kwamba mfuko wa mbunge utawezesha kutoa mbolea na kutuwezesha yale mashamba tuliyokodi watulipia. Cha ajabu ilikuwa sifuri. La pili, tulifuata mfuko wa jimbo. Tulipofika pale mkoa wilayani, kitu kifuata, na baadaye akasema mmefuata tena leo. Tukasema basi ngoja tutafuata kesho. Mmefuata tena leo. Kila siku tukija kwa mkoa, vipi? Mkuu wa wilaya tuna shida. Ulituambia kwa Namtumbo kwamba tukilima utatuwezesha. Je, tumeshafuata sasa. Je, unasemaje? Mmefika tena leo. Basi waambie watu hawana nafasi. Sasa hivi niko busy. Tulienda hivyo hivyo. Kitu kija ofisi ya mkuu wa wilaya tukigonga, anasema tuko busy. Tukaja CCM. Tulipofika CCM, ofisi ya CCM, je, mlitudanganya na sisi wananchi tulienda kuambia hali halisi kwamba tufanye moja mbili tatu na sisi tutakuwa vile. Lakini leo vijana wanataka mabadiliko. Watu tutafanya nini? Wanasema hapana, hakuna kitu huku. Kwa hiyo nenda kesho kutwa utafuatilia. Sisi kwa sababu utumie nauli yako, tunakupa leo 30,000, tunakupangia siku kesho kutwa uje. Nikija siku hilo hii panga, nikija pale naambia sisi kesho kutwa tena uje utapata. Lakini kile kija ilikuwa siku njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho. La hasha. Akina mama niliunda vikundi vya kina mama, naomba mnisamehe kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haina swaga za kuwalea nyie wa Tanzania kama kina mama. La sivyo ina swaga za kuwatesa kina mama, mzidi kuburuzika na kuteseka. Kwa vijana tumefuatilia kutosha sana, na vikundi cha kule Lwangae tulifuatilia, kikundi cha Mtua, kikundi cha Changarawe tulifuatilia kwenda kule wilayani, kuja kule tuambia kunyweni chai hapa, shilingi 2000 imetosha, nendeni kesho kutwa mje. Ndio Chama cha Mapinduzi kinavyofanya. Mimi mwenyewe binafsi yangu Nikaona madhambi kwamba nadanganya wananchi wa kata MPEPAI. Vile vile kuna kata nyingi walitaka unialike niende Kikolo pamoja na kule nani Mbangamao. Nikasema hapana, Chama cha Mapinduzi bado hakinitoshi. Sasa naangalia chama ambacho chenye ahadi zinazotekelezeka. CCM ni chama ambacho cha watu wajinga, si waelevu. Peoples. Peoples. Akina mama mnajua, nilikuja kwa makali sana na kwa mbinde, nilipita kutangaza huku na kusema kwamba tuchague, tufanye nini, tuunde vikundi, pembejeo zitafika, na kina mama mlilima, alizeti mlilima, ambao mkuu wa wilaya alisema kwamba mkishalima na alizeti ataenda pembejeo. Pembejeo zilifika, hazikufika? Hazikufika. Umoja vijana, je, pembejeo zilifika, hazikufika? Kwa nini tuburuzike na chama ambacho cha mafisadi? Nimeamua kurudi kwenda kwenye chama cha mabadiliko, ambayo chama cha demokrasia na maendeleo UKAWA. Ndugu zangu kina mama, naombeni mnifuate mimi. Kama nilitumia fursa ya kwenda kule na niu, kwenda kule na Mtumbo, Mtwara, wapi, sasa zile mambo yale yote pasipokuwa chama cha demokrasia na maendeleo UKAWA sitaweza kufanikisha. Peoples, kama sio Mario mbunge wa wilaya Mbinga, na mimi nasema kwamba sitaweza. Peoples, kama sio France mimi sitaweza. Kama si Edward Lowassa mimi sitaweza. Peoples. Lakini moja kwa moja hivyo nilikuja wilayani hapa Katani. Nilipofika Katani waliona kama nilikuwa nimebadilika. Nilifanya maamuzi ya haraka kubadilika. Nikasema sijafanya maamuzi ya haraka kubadilika. Nimefanya maamuzi magumu ya kubadilika kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinadanganya watu. Chama cha Mapinduzi kinawalaghai wananchi. Leo juzi tu nilimsema mtendaji. Mtendaji alisema iwe isiwe, Chama cha Mapinduzi kishinde. Nikasema mimi nitakufa na wewe. Kama uliambiwa Chama cha Mapinduzi kinashinda hapa na uliambiwa na mkurugenzi wako sio mkuu wa wilaya, mimi nasema kwamba nitatetea wananchi. Chama cha Mapinduzi hakitaweza kushinda hapa. Chama cha hapa kitakachoshinda ni chama cha UKAWA. Peoples. Jana tulikuwa tangaza hapa, watu wa CCM vijana wachache sana ambao ukiangalia wanapita kutapika kama bata anavyoalisha. Peoples walipita kila nyumba kutangatanga, hao wametangaza nini hapa? Tukasema sisi tunatangaza UKAWA, tunatangaza mabadiliko. Wewe kama hujaokoka sasa naomba uokoke. Peoples, sina maneno mengi sana maana muda unaruhusu na nisiwe msemaji sana, kuna wengine wasemaji wakuu. Mimi nasema kuanzia leo CCM bye bye. Peoples.
Huyu ndio kamanda mpya wa Chadema. Sasa tunaposema sisi yuko katika viwanja hivi, aje aongee na wananchi, aje aongee na vijana ambao nao wanatarajia kwenda vyuo vikuu. Karibu.
Peoples! Shika ngumi kamanda, shika ngumi. Shika ngumi, koroga, koroga. Peoples! Sasa naona kuna vijana wengi. Sasa tuna salamu ya vijana. Nikisema vijana utaitikia vuguvugu la mabadiliko. Haya, shika ngumi. Peoples! Vijana! Asante sana. Kwa majina naitwa James Daniel, nakitumikia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama mjumbe wa kamati kuu tendaji ya Shirikisho la Vyuo Vikuu Chadema Taifa. Hali kadhalika mhasibu mkuu Shirikisho la Vyuo Vikuu mkoa wa Dodoma. Ndugu zangu, wana MPEPAI, kwa miaka mingi sana Tanzania tumekuwa tukiteseka katika matatizo mbalimbali. Tanzania tumekuwa tukiteseka na matatizo mbalimbali. Tumesema Tanzania tunatakiwa mabadiliko. Tunataka mabadiliko kwa sababu zifuatazo. Ndugu zangu, karne ya 18 nchi nyingi duniani zilianza kuoji kutaka kupata majibu mazuri, kufanya tafiti na kuweza kujibiwa inavyotakiwa. Lakini tunasema hivyo Kwa kuwa ilipofika karne ya 21 ambayo ni ya sasa, watu wanahoji, wanadadisi na Watanzania mnaona. Ndugu zangu, leo China iliyoendelea, leo China inayokopesha nchi kubwa duniani ilianza kuhoji kudadisi kama tunavyotaka kuhoji UKAWA kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tunasema serikali ya Chama cha Mapinduzi imechoka? Tunasema serikali ya Chama cha Mapinduzi imechoka kwa kuwa imeshindwa kutatua vipaumbele vya Watanzania. Leo ninapoongea, tafiti iliyofanya UNDP, shirika la kimataifa la maendeleo, linasema 28% wa Tanzania maskini. Na hiyo 28% ya Tanzania maskini, 72% ni ya watu wa vijijini. Ndugu zangu, MPEPAI mpo vijijini. Leo tunaposema hivi, ni zaidi ya 12% ya Tanzania wanakufa kwa vifo visivyokuwa na tija, wanakufa kwa ugonjwa wa kipindupindu, wanakufa kwa ugonjwa wa malaria. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ilishindwa na imeshindwa kutatua vipaumbele vya Watanzania. Leo inapoongea hivi, leo uchumi wa Tanzania umeua serikali ya Chama cha Mapinduzi. Leo kukua kwa uchumi katika nchi yetu ni 6% mpaka 7%. Hizo 6% mpaka 7% zinakuwa katika sekta mbili, sekta ya maliasili na sekta ya ujenzi. Ndugu zangu, hakuna taifa ambalo limewahi kuendelea ambayo ilikuza uchumi wao kwa hizo sekta mbili. Uchumi wa nchi yoyote unakuwa kwa sekta ya kilimo. Ndugu zangu, tunatakiwa tuondoke na dhana ya jembe la mkono, tutumie power tillers na matrekta tuweze kufanya kilimo chenye tija. CCM wamewapatia? CCM wamewapatia? Wanaokataa wanyoshe mikono juu. CCM hawajawapatie. Asante sana ndugu zangu. Hivyo nasema kwa sababu gani? Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeongoza kwa kauli mbiu, mara kilimo kwanza, mara sijui mkulabita, mara mkukuta, sijui mara bigi za kinao. Hamna chochote walichokifanya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Huu ni ukweli usiopingika. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ilishindwa kuendesha viwanda vya Watanzania. Leo Mwalimu Nyerere amekufa, ameiacha nchi hii na viwanda zaidi ya 25. Leo nchi ya Tanzania amefika hata viwanda 6 vinavyofanya kazi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeua viwanda. Leo vijana wenzangu, ni zaidi ya vijana 800,000 wanaomaliza vyuo vikuu kila mwaka wanakosa ajira kwa sababu hakuna industrialization strategy, yani mkakati wa viwanda katika nchi yetu ili uweze kuajiri watu wengi wanaomaliza vyuo vikuu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kuvunja na kubomoa viwanda vilivyoachwa miaka 54 imepita na Mwalimu Nyerere. Hali kadhalika, tafiti walioifanya shirika la kimataifa linalohusika na mambo ya pesa duniani IMF.
Lazima naomba nimlete kwenu Mheshimiwa Katibu wa chama cha NCCR Mageuzi, chama ambacho kinaunda Umoja wa Katiba ya Watanzania, yaani UKAWA. Karibu katibu.
Peoples, Chadema, NCCR. Ndugu viongozi, mimi jina langu naitwa Allen Kumbukila, ni katibu wa NCCR Mageuzi, miongoni mwa chama kinachounda UKAWA ikiwemo NCCR yenyewe, Chadema, CUF na LND. Ndugu wananchi wa MPEPAI, naomba sana tubadilike. CCM imetutesa sana. Usione umati huu watu wana shida sana sana, sikwambie mtu, wanahangaika huku na huku, hakuna kwa kukimbilia. CCM ya Nyerere sio hii. Watu wanalia, watu wanakosa madawa, watu wanakosa miundombinu, watu wanachangishwa michango ya kila namna.
Hakuna kwa kukimbilia. Jamani, ndugu zangu, wa baba, wa mama, kaka zangu, tubadilike. Lengo la siasa sio vita. Siasa ni kuisukuma serikali ya CCM ambayo sera zake hazitekelezeki. Sera ya elimu haitekelezeki. Sera za wafugaji hazitekelezeki. Sera za nje ya darasa la 7 hazitekelezeki. Sera za elimu ya nje ya form 4 hazitekelezeki. Watu wanamaliza darasa la 7.
Mikono juu, mikono juu. Watakaompa kula kula, nataka watakaopiga kula kula, watakaompa kuja mario, watakaompa mario. Basi DJ, inatosha. Mimi nimewaambia kweli, nyinyi wana mama wa MPEPAI anathubutu mbunge Sixtus na Ngwenya kuwaambia nyinyi ni wateja wa CCM. Naomba kitu hiki kisirudie katika kata hii. Sasa nawaambia, nilipofika hapa wakaniambia hivi, akina mama wamebadilika, wakaniambia sisi hatuwezi kumchagua mbunge wa CCM wala diwani wa CCM, tutawachagua UKAWA tangu rais, mbunge na diwani. Wakaniambia sababu zao. Sasa nawaambia kuna mama moja pale ni mfanyabiashara, naomba afike hapa, anaitwa mama nani yule? Mama nani? Ana mgao hapa nyuma. Mama Kastori, njoo hapa, njoo, navunja mzizi wa fitina. Mama Kastori, mleteni kwa wimbo, ana tena muhimu. Mama Kastori afike. Mama Kastori, haraka kidogo. Mama Kastori njoo. Njoo Mama Kastori. Hili ni jembe sasa. Ngoja niwape live. Nilipofika tu hapa nikakutana na mama huyu. Akaniambia, mwenyekiti wa BAWACHA, afadhali umefika mahali hapa. Nimedhulumika kiasi cha kutosha. Wamefika juzi, Six mwenyewe mbunge huyo mnamtaka huyo na Ngwenya huyo wa kufungwa fungwa ameiba hela za kwamba sasa akaiba chakula kwa mama huyo. Mama huyo amepika chakula chake, ajipatie riziki yake. Wamemdhulumu chakula kwamba wapikie wageni waliokuwa kwenye msafara, hela tutakulipa sisi. Alipoangalia hapa akakuta tu magari ya sisi ya vumbi tu yanaelekea mjini. Peoples. Sasa nataka nimpe mwenye mic huyu awaambie, nikisema mimi mtasema Chadema uongo. Haya, sema.
Ni kweli kabisa. Naona sina haja tena ya kurudia hayo hayo, habari ndio hiyo hiyo.
Waambie chakula chako kilikuwa cha shilingi ngapi?
Chakula changu kilikuwa cha shilingi thamani ya 30,000.
Ina maana mtaji wako ameshakudhoofisha wagombea.
Wote umekwisha.
Sasa nakwambia sio wewe tu, hata kwenye vijiwe vya chips mjini Six Tusi ana madeni na Ngwenya ana madeni ya kutosha. Makofi kwa wanampepai. Na niwaambie, aliweka pale ligi ya mpira akawadanganya vijana, nitatoa milioni 1, hata wampepai mlianza kushiriki. Mwisho wa siku akaingia mitini, Six Tusi akatoa 200,000 kwa milioni 1.
Mrudishe mama huyu. Piga vitu, piga vitu. Mrudishe mama. Haya vijana, tulia tulia. Alo, kweli Mpepai vijana wanamzuka. Vijana wanamzuka. Alo. Mambo ya Ukawa haya. Kweli nimekuwa sumu inaua. Chezea Ukawa wewe. Sasa nawahakikishia vijana, mtakapomchagua Francis na mbunge huyu Mario huyo, sasa amefika mwenyewe tena top manyota hela dunia nzima, ambaye wapo wawili wana maduka ya pikipiki mjini, watahakikisha wameniambia Menili Kinesa, usimameni kwanza. Majembe ya wafanyabiashara yanapeleka mambo nje za nje. Wafanyabiashara wakubwa sana wamesema hivi, Meniliki, nyanyuka kwanza kidogo kuone. Eka unyanyuka bwana. Njooni kwanza. Sasa vijana nawapa mtaji. Waliniambia ikiwa tu mtamchagua Lowassa diwani na mbunge huyu, hawa watatoa kila kata pikipiki za mkopo kwa vijana people, hasa kwa vijana wa Mpepai. Hapa tutafika pikipiki 200 walivyoniambia. Mkipewa 200, wengine wanazungusha, unaporudisha deni anachukua mwingine mpaka mkimbie kata nzima ya Mpepai. Makofi vijana! Kaeni kwanza chini waheshimiwa. Mambo ndio haya. Wataweza CCM haya? Ataweza sisi haya? Ataweza Nyenya Ngwenya amekimbia Kipalamba? Atayaweza mambo ya Mpepai? Na wakaniambia tutahakikisha akina mama wote nyinyi mtapewa mikopo kwenye vikundi maalumu, sio vikundi vya kubahatisha bahatisha kama sisi. Akina mama wa kata ya Mpepai hamujawahi kupata hela hii. Nilipokuwa na Francis kwenye gari akaniambia hivi, nikamuuliza kwa nini ulipokuwa CCM ukuwapa kina mama mikopo? Akaniambia Mama Shuku, mimi nilibanwa. Walikuwa wanatuita kabla ya kikao cha halmashauri, wanatukalisha, wanatufunza, wanasema hivi, hakikisha usiseme kitu chochote ndani ya halmashauri ya Chadema people. Kwa hiyo mimi hapa ningesema mengi sana. Sasa tupo wengi, lakini nawaombeni mtu atoke Mpepai.
CCM Mpepai, Ngwenya Mpepai, sisi Mpepai. Asante sana, namuomba mdau Esau Matembo aje aongee na wananchi wa Mpepai. Kwa heshima na taadhima, mdau wetu uje uongee na wananchi wa Mpepai dakika 5. Asante sana.
DJ, nyimbo.
Walijaribu tukuchukie, mbaya tukuone wewe, na ngazi uiachie, madaraka wao wapate, machafu kavikwa wewe, eti fisadi wewe. Mengi sana wamesema, wakasahau mazuri yote. Ulijenga shule za kata, chuo kikuu Dodoma, hayo yote wakuyaona, ulisonga.
Pilipili wapi huko wasikie leo kuna mkutano. Peoples! Peoples! Asanteni sana. Kwa majina naitwa Esau, ni mfanyabiashara kutoka Mbinga mjini. Kwanza nianze na salamu za wenzangu kutoka Mbinga. Mbinga, wafanyabiashara wenzangu wote wamebadilika. Sasa wameniagiza nije niongee na nyinyi wenzetu wa MPEPAI na vijiji vingine, kwa sababu mnaweza mkatuangusha. Sasa nitauliza, wangapi wako tayari kufanya mabadiliko kwa vitendo? Mikono juu. Bado, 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 bado. Pale sioni mikono inanyoshwa. Hawa ni CCM hao? Haya, mabadiliko, mabadiliko. Wangapi watampa France kura? Safi sana, safi sana, nimependa. Nina mambo makuu matatu nitayazungumzia kwa kifupi sana, kwa sababu nimepewa dakika 5 tu. La kwanza nitazungumzia juu ya miundombinu MPEPAI. Kwa nini mimi nimeamua kuja upande wa UKAWA kama mfanyabiashara ambaye mahitaji muhimu yote nayapata? La kwanza najisikia vibaya sana ninavyoona ndugu zangu, rafiki zangu, wanakijiji wenzangu, kwa sababu na mimi nimetoka kijijini, maisha yanakuwa sio ya kawaida, hususan maji na pia barabara. Ukiangalia barabara hii ambayo mimi leo nimepita kutoka hapa hadi Mbinga mjini, barabara sio nzuri. Uongo kweli? Ilichongwa lini mara ya mwisho? Umeshasahau? Kwenye kabrasha, Francis atanisaidia, kwenye kabrasha za baraza la madiwani, barabara hii ilishatengewa bajeti yake ya kuchongwa mara kadhaa, na kwa mara nyingine hela watu tayari wameshaweka mifukoni. Tukasema haiwezekani, kwa sababu ili uweze kupata unafuu hata kibiashara zako, lazima barabara za kwenda vijijini ziwe zinapitika. Kama hazipitiki, nani atakuja kununua mahitaji yako? Hayupo. Kwa hiyo tukasema kuna baadhi ya watu ambao wako pale halmashauri, wao kazi yao ni kutengeneza michongo. Leo wakilala wanachonga hivi, kesho vile, na ndio maana umeona sasa hivi barabara zetu hazipitiki, lakini kiukweli barabara hizo zishatengewa bajeti. Sasa ni wakati wa kuwakataa hawa ndugu zetu, tuchague UKAWA, tuchague Mario, tuchague diwani Francis pamoja na mheshimiwa nani Maombi. Nani? Peoples. Hilo la kwanza. La pili, huduma za afya. Nikienda hospitalini watu wanarundikana, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Ukienda kwa mfano hospitali ya Mbula, ukifika matibabu, mara nyingine kitanda kimoja mnashare zaidi ya watu wawili watatu. Sasa sisi wengine ambao kidogo tunaona mwanga mbele, tunaona wilaya yetu inapokusanya mapato mengi ya kutosha kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yetu, lakini tunaona zile fedha watu wanagawana na wanakwenda kuwekeza kwenye nani nje ya wilaya yetu. Tukasema hapana, lazima tuamke, tupigane mpaka tone la mwisho. Mimi ni mmoja wapo, niko na watu wengi ambao wananifuata sasa kuhakikisha wilaya hii kwa mara nyingine, kwa mara ya kwanza UKAWA wanaichukua. Tuko tayari? Mnaniangusha. Tuko tayari? Basi ili kuonyesha kweli kama tuko tayari, ndugu zangu, niombe sasa kila mmoja photographer nipigie picha ili niwarudishie wale wafanyabiashara wale nituma kule, nione kama kweli tumekubaliana na yale ambayo wenzangu wamenituma. Sasa nitasema nitakapotamka mabadiliko wote tu support kwa nguvu zote. Haya, na mabadiliko bado bado. Kwa hiyo nipeleke hivyo hivyo. Narudia tena. Mabadiliko. Photographer amechukulia hiyo. Haya, chukua. Lakini nimalizie, dakika 5 kwangu ni nyingi. Mimi leo ni kutoa salamu na kuwaombea ndugu zangu kula ili muweze kuwachagua waweze kuleta ushindani wa kweli kwenye mabaraza pamoja na bungeni. Moja, Nitazungumza kiukweli kabisa. Tukianza na mbunge ambaye upande wa wenzetu anagombea, historia yake nafikiri walionitangulia wamemwelezea, lakini ninachoweza kusema siku zote
Wa wilaya Mbinga, hawa ndio wanaotuwezesha. Mkiona tuko mahali hapa ujue uwepo wa hawa ulitimia. Sasa kuna salamu alikuwa anaitoa, kwa bahati mbaya nilisahau kufundisha, ndio maana ukakuta mabadiliko Lowassa. Mwalongo, kumbe unidanganye. Yuko wapi Mwalongo? Unajua mimi taarifa nyingi napata kwa Mwalongo. Mwalongo wewe ni mcha Mungu kweli. Sasa naomba nimkaribishe mdau wetu mwingine, lakini pia alikuwa katika kundi la wagombea ubunge. Tulisema sisi hatuna kinyongo. Sasa hivi 6 akai meza moja na Mbunda. Yaani wameshagombana, wamekuwa maadui. Sisi tuna lengo la kusaidia Watanzania maskini wanaochoshwa na mfumo mbovu wa Chama cha Mapinduzi. Leo wabunge wetu tuko nao meza moja, ingawa tumempata mmoja kama mwakilishi. Na huyu nayemuita alikuwa mmojawapo wa wabunge wa kugombea ubunge kula za maoni ndani ya Chadema. Leo hii naye tupo naye hapa. Makofi kwa Chadema kwamba tunafanya mambo kwa sheria. Mheshimiwa Menelik, kwa heshima na taazima, naomba uje uongee na wana wa Mpepai.
Ni M4C slash Ukawa. Ni M4C.
Asante. Makamanda people Ukawa, semeni tumaini letu. Ingawaje sasa hivi nilikuwa nakuja kwa salamu mpya ambayo imetoka sasa hivi, achana ya Lowassa mabadiliko. Sasa hivi tunasema mabadiliko Ukawa, Rais Lowassa. Kwa hiyo unajua tuna slogan nyingi ambazo za kubadilisha mfumo wa uchaguzi wetu. Tukisema mabadiliko, semeni Ukawa, rais. Kwa hiyo tukienda hivi tutakuwa tunaenda tuko sahihi. Nashukuru sana ndugu zanguni, waheshimiwa
Mabadiliko
wagombea, waheshimiwa viongozi wa Ukawa, ndugu zanguni wananchi wa Mpapai, nimefurahi sana kuwaona kwa leo. Kwa kweli mmejaa tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Sasa kabla sijaongea maneno mengine, naomba nijitambulishe kwa jina. Naitwa Menelik Daniel Sanga, ni mfanyabiashara wa Mbinga mjini. Naona wengi mnanifahamu. Kwa hiyo niko hapa sasa, nilikuja mwezi uliopita, tulikuja kuomba kura kwenu hapa. Naona kwa baadhi ya watu wanakuwa walituona hapa, wakati kila mmoja alikuwa anaelezea mustakabali wa taifa letu na mustakabali wa wilaya yetu na mustakabali wa kata yetu. Sasa mimi kwa sababu mambo mengi wameshaongea, mimi nitajikita kwenye mambo machache tu ambayo nitakayokuwa naongea. Cha kwanza napenda kuongea kwa masuala moja. Nawashukuru sana wananchi wa Mpapai kwenye kura za maoni. Nasema asante sana, mlinipa kura nyingi sana. Nilipita kwenye kura za uchaguzi za Chadema. Sasa bahati mbaya Ukawa, maana ya Ukawa ni muunganiko wa vyama vinne. Kwa hiyo jimbo letu likateuliwa. Mimi nilikuwa mgombea wa chama cha Chadema, lakini katika mgawanyiko wa vyama ikatokea wamepewa wenzetu wa NCCR Mageuzi. Ndio maana unaona sasa hivi tunazungumzia Ukawa kwamba ni muunganiko wa Ukawa. Ndio maana hata serikali inasema muunde nini vikundi, muwe na umoja, muwe na sauti moja, ili muweze kupata nguvu na mawazo tofauti tofauti. Na ndivyo ilivyotokea na sisi kwamba tumeunda umoja kuwa ni nguvu moja ya muunganiko katika vyama vinne hivyo mnavyoifahamu, kwa sababu asilimia kubwa naona walikuwa wanajua kwamba kuna vyama viwili, kuna Chadema na CCM. Uongo ndugu wananchi?
Lakini sasa hivi tunazungumzia Ukawa ni muunganiko wa vyama vinne. Ndio maana wagombea wote tulikuwa tuko na chama gani? Chadema. Naona wote tulikuja hapa, si ndio? Leo tumekuja wote, ndio maana tumeunganika huo muunganiko tukiwa kitu kimoja kwamba ni wana Ukawa. Kwa hiyo naombeni sana hilo mlielewe vizuri. Baada ya kusema hivyo, napenda nizungumzie mambo machache tu. Jambo la kwanza, nilipokuja siku za kwanza, mimi kwa sababu sasa hivi nitakuwa mshauri wa mbunge wangu Mario, naona mpaka sasa hivi nimeshampitisha kabisa madiwani bwana France, kwa sababu asilimia kubwa mazao ya chakula yanatoka kata ya Mpapai. Uongo ndugu wananchi? Niliwaambiaje siku ile? Nilisema hivi, sitaweza kuwatoza ushuru wananchi wangu wa Mpapai. Nilisema hivyo? Na hilo nitamshauri diwani wangu bwana France na mbunge wangu bwana Mario, kajenge pale halmashauri, usiwatoze ushuru wa wananchi kwa sababu wanaumia, kwa sababu rasilimali tunazo ziko nyingi ambazo za kutoza kodi. Sawa ndugu wananchi? Kwa hiyo mimi nitakuwa mshauri wa wabunge wetu, mbunge wetu na diwani wetu, madiwani kwa ujumla. Kwa hiyo kazi nitakuwa nasisitiza kwamba nilikuja hapa nilisema nitakata ushuru kama mkitupa ridhaa ya kuongoza wilaya ya Mbinga. Na hii najua kwamba safari hii lazima tuongoze wilaya ya Mbinga. Sawa ndugu wananchi? Kwa hiyo naombeni sana sana kwa tufanye mabadiliko ya kweli. Sehemu zote mkifanya mabadiliko maendeleo yanakuwepo. Nachukulia mfano pale Mbinga, baada ya kuja wageni mabadiliko si yapo? Si mnaona? Sasa kwa nini msifanye mabadiliko tuweze kuleta maendeleo ndani ya kata yenu? Na sisi tunasema hivi, tuna uhakika wa kuleta maendeleo ndani ya kata ya Mpapai na vijiji vyake, kwa sababu fedha tunazo na uwezo tunao, rasilimali tunazo. Ni nini? Kwa sababu mfumo wa Chama cha Mapinduzi ambao umewakandamiza na kuwafinyanga finyanga nyinyi, tusione kama tusiwe na uelewa. Ndio maana mimi kama mfanyabiashara nimejitambua hayo, ndio maana nakuja leo kuambia hapa, ndio maana nilikuja kugombea nafasi ya ubunge ili niweze kuwatatulia kero zenu ambazo mnasumbuka kwa muda mrefu. Sasa nasema hivi, tunaomba tuungane pamoja tuweze kutatua haya matatizo, kwa sababu tukisha mtatua bwana Mario na bwana France inakuwa rahisi, kwa sababu ni watu wa hapa hapa. Anapokaa bwana France tunamfahamu na sera zake tunamfahamu, inakuwa rahisi. Kwa hiyo tukiwachagua hao wenzetu itakuwa ni tabu, ndugu zangu. Kwa hiyo naomba hayo myaweke kichwani mwenu, muweze kufikiria, tuweze kuyafikiria kwamba lazima tuweke mabadiliko ambayo yanaendana na hali ya sasa kuliko kuangalia kung'ang'ania mambo ya CCM. Kwa hiyo hiyo sitataka kwamba yaendelee mambo ya CCM yaendelee kwa sasa hivi. Kwa hiyo naombeni mchague kiongozi ambaye tutakayemtuma kufanana na kero zetu sisi wananchi, na hilo linawezekana ndani ya mnavyowaona wabunge wetu ambao tunao na madiwani ambao tunao, kwa sababu ni wasikivu, ni watu wenye weledi, ni watu ambao waelewa sana. Nikimwangalia bwana France naona kama ni mtu msikivu sana, ametulia. Niliona hata kitongoji wake hapa ni watu ambao wana hekima. Naona hata huduma zake mnapewa bure siku hizi. Uongo jamani? Mmeona faida ya mabadiliko. CCM zilikuwa sasa mpaka utoe shilingi ngapi? Si 10,000 ndio upate huduma. Sasa hivi mkienda kwa kitongoji mnapewa huduma bure. Sasa na hiyo tunasema sisi hiyo tunaliweza kwa asilimia zote 100. Kwa hiyo naombeni tufanye mabadiliko ya dhati kutoka moyoni mwenu ili tuweze kuleta mabadiliko ndani ya wilaya yetu na ndani ya kata yetu ya Mpapai. Mwenzangu mimi amekuwa amezungumzia swala la barabara. Mimi nilikuwa nalia na hakuna mtu wa kuzungumzia wala kukemea. Sasa sisi ndio maana tunakuja kama hapa, kama leo mfanyabiashara kama mimi, nahitaji nini? Nahitaji nini? Nahitaji nini kama mfanyabiashara? Nije nataka huduma za msingi. Mama umeongea swali moja la msingi sana. Nahitaji huduma mambo yasiyozidi matano. Nataka barabara, afya, elimu, Umeme. Sasa vitu vitano kama hivyo ndio vitu vya msingi katika maisha ya mwanadamu yoyote yule, hata kama akiwa sehemu gani. Sasa leo tukiendelea kukumbatia kwamba wenzangu ni nyinyi ndio Chama cha Mapinduzi, ndio cha baba na mama, chama chenyewe kimeshatoboka zaidi. Kwa hiyo tunaombeni sana tulete mabadiliko ndani ya kata ya Mpapai, na huduma zetu tumeshaziona kwa kupitia kitongoji. Kitongoji yote unajua kwamba yuko safi, halali, anahudumia muda wote, anasikiliza kero za wananchi. Na Bwana Francis najua kwamba atakuwa ni msikivu, ni mtiifu, kwa kumwangalia tu naona tumeshapata jembe. Tofauti na watu ambao wanafanya ujanja ujanja, wanataka kuja kuwaibia rasilimali yenu. Baadaye msije mkasema mtaanza kulia. Hatutaki kuanza kulia baadaye. Wenzangu penyewe hapa tulimchagua bwana nani yule kwa Chama cha Mapinduzi yule, wenzangu penyewe hapa hatutaki. Tunataka kwamba huyu Francis mnamfahamu siku zote, mnakula naye hapa, mnalala naye. Chagueni Francis na kila mmoja awe balozi wa kumwelimisha mwenzie kule. Hapa nilikuwa nataka nitoe elimu kwa sababu najua kama wengine, samahani ndugu kiongozi, naomba ile nani. Tunaomba kwa sababu wengine watakuwa karatasi la kupiga kura. Naona wengi hawakuwa hawajui, huwa wanapiga kura kwa hasira. Akikiona kama kitu cha Lowassa hapa anapiga kwa Lowassa hapa, kumbe ile ni kosa. Sasa kunakuwa pale na vyumba. Mmeona vyumba hapo chini? Hapa sio wameandika Edward Lowassa. Sasa kama wameshaandika Edward Lowassa, kama walipopiga tiki hapo umeshaiona? Hapa kunakuwa makamu wa rais. Simona kwa unapiga, unapoona usipige picha kwenye picha, piga kwenye chuma ambacho kiko wazi. Sawa jamani? Tafadhali jua, tafadhali. Hata mkisenda kumpigia Francis kwenye kichwa chake kwenye ile fomu, tutakuwa zile kadi tutakuwa tumeshaharibu. Kwa hiyo hilo ndio ilikuwa ombi langu kubwa, kwamba kila mmoja aweze kumwelimisha mwenzie siku ya kupiga kura, asipige maana ameenda kule amemwona Lowassa kichwani, anasema anapiga kichwani pale kwamba ni rais wangu ndio huyu, kumbe utakuwa umeshakosea. Kwa hiyo naombeni sana muwe makini siku ya kupiga kura. Tunaomba kwamba mjitokeze kura kwa wingi ili mchague kiongozi ambao atakaye kuwaletea ukombozi, atakaosimamia rasilimali yenu na maendeleo kwa taifa kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, naomba tuagane. Naomba tuagane. Wasiopenda maendeleo wasinyoshe mkono. Wanaoitakia mema Mpapai wanyoshe mkono. Watakaompa Bwana Francis kura za udiwani awe ndio mwakilishi wa jimbo hili, naomba mkono. Watakaompa kura mbunge wetu Mheshimiwa Mario, naomba wanyoshe mkono. Naombeni watakaompa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Edward Lowassa wanyoshe mkono. Jembe tinga tinga. Kwa kweli safari hii naona mambo yameshaenda vizuri sana. Peoples. Asante sana ndugu viongozi na wananchi kwa ujumla. Kwa haya machache nasema msengwe ngama.
Asante sana DJ. Huyu ndio alikuwa Mheshimiwa Meni. Tumshangilie kwa makofi mengi na kina mama vigelegele. Huyu ndio Lowassa wa Mbinga.
Tutulie kidogo ndugu wananchi. Tutulie, pipi tutagawana tafadhali. Tutulie. Ndugu Tutulie kidogo, tutulie. Tutulie tafadhali. Naomba ndugu zangu wa MPEPAI mnisikilize. Leo jioni hii CCM mbele ya mahakama ya wananchi wa MPEPAI. Jitulieni, jitulieni tu. Leo hii CCM ipo mbele ya mahakama ya wananchi wa MPEPAI. Naomba mnisikilize. Tusikilizane. Tarehe 1 ya mwezi wa pili, tarehe 1 ya mwezi wa pili, katika uwanja wa mikutano Songea Stadium, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alisema maneno haya, naomba niyasome. JK alitoa maagizo 8. Ili agizo linalolisoma ni agizo la 6. Naomba mnisikilize ili tuwe na hoja kwa nini tunaikataa CCM. Kwa nini tunasema CCM haifai? Kwa nini? Wasije wakageuka baadaye wana CCM wakasema Chadema walileta propaganda. Chadema ni chama cha demokrasia. Chadema ni chama cha kimaendeleo. Ili muone demokrasia iliyopea ya Chadema, naomba mnisikilize. Kubwa zaidi la kufanya kwa mwaka huu, yani mwaka huu, kubwa zaidi la kufanya, anasema kuwatembelea wananchi na wanachama na kuongea nao, kwa sababu hatukufanya vizuri. Naomba mnisikilize. Kubwa zaidi la kufanya kwa mwaka huu, kuwatembelea wananchi na wanachama na kuongea nao, kwa sababu hatukufanya vizuri. Tuwashawishi watu watuunge mkono. Bila kufanya hivyo hakuna uhakika wa ushindi. Maneno haya aliyosema JK Kikwete. Kete waliobakiwa nayo CCM ni moja tu, kuwashawishi wananchi tuwaunge mkono. Basi ndio kete waliobakiwa nayo. JK anasema hatukufanya vizuri. Sio kwamba hatukusema vizuri. Sio kwamba Kikwete anasema hatukusema vizuri. Kikwete anasema hatukufanya vizuri. Kama ni kusema vizuri, CCM wanaongoza. Kama ni kunenepa, CCM wanaongoza. Kama ni kuota vitambi, CCM wanaongoza. Kama ni kukopa pesa za kina mama kwenye migahawa, CCM wanaongoza. Kama ni kuto kuheshimu haki za binadamu, watu wamekusanyika pamoja, unapita kwa fujo, unatamba, unaona dunia hii yote ni wewe, CCM wanaongoza. Niseme nisiseme? JK anasema hatukufanya vizuri. Akija kiongozi yeyote wa CCM akisema tumefanya vizuri, mwambie wewe ni mwongo. JK anasema hatukufanya vizuri. Maneno haya wakati anaongea, Kinana alikuwepo, Magufuli alikuwepo, Ngwenya alikuwepo, kama mwenezi wa mkoa alikuwepo Songea. Hata yeye mwenyewe kaka yangu mpendwa, ndugu yangu, anajua maneno haya ninayosema kuwa ni maneno sahihi. Tujiulize watu wa MPEPAI, kwa Sema hawakufanya vizuri. Kwa nini? Naomba nisome tena. Naomba mnisikilize tafadhali. Naomba mnisikilize. JK alikuwa kwenye kikao cha Central Committee CC Dodoma. Kikwete tarehe 23 ya mwezi wa tano, ya mwezi wa tano 2015, Kikwete alisema maneno haya. Kikwete alisema maneno yafuatayo: zama za kuamini JK alisema maneno haya: zama za kuamini kuwa CCM ikipitisha mgombea basi huyo ndiyo anakuwa rais au mbunge wetu. Zama za kuamini kuwa CCM ikipitisha mgombea basi huyo ndiyo anakuwa rais wetu, mbunge wetu au diwani wetu zimepitwa na wakati. Makofi kwa Kikwete. People! Anaendelea Kikwete anasema, mwenyekiti wa CCM, sio wewe balozi, mwenyekiti wa CCM taifa anasema maneno haya. Anaendelea anasema, wana CCM ni wachache. Wana CCM ni wachache kuliko Watanzania wapiga kura. Hivyo tusichague kwa kujidanganya, kwa kuwa aidha tunampenda sie au tunamwogopa. Wananchi hawatatuogopa, hawatatuchagua. Wana CCM ni kikundi tu ka watu fulani wachache. JK anasema wana CCM ni wachache kuliko Watanzania wapiga kura. Hata hapa MPEPAI ukiangalia kwenye takwimu za wana CCM kwenye rejista ya CCM haizidi wana CCM wapiga kura. Wananchi wapiga kura wanafika 5,000 na kitu, lakini wana CCM hawafiki 1,500 hapa. Wana CCM ni kakikundi ka watu wachache, kakikundi. Niseme nisiseme? Kama wewe si miongoni mwa kwenye kikundi kale, huwezi kupata cheo wewe, huwezi. Ila watakupa ubalozi ili uendelee kushika mapembe na wao waendelee kunywa maziwa na maisha. Ndio maana akina mama watatoka MPEPAI wanakwenda Mbinga kuwachagua kina mama wa Mbinga, kana kwamba wao wenyewe hawana uwezo wa kuongoza. Wanaongozwa na wahuni Mbinga kule, wahuni. Wana CCM ni wachache, Watanzania wapiga kura ni wengi. JK anasema mkimchagua mtu kwa sababu mnampenda hawatatuchagua. Na nakwambia safari hii hatuwachagui. Hatuwachagui. Akina mama wameamka, wazee wameamka, vijana wanaamka, kwa sababu CCM hukutekeleza ilani yako. Hawakutekeleza. Na ndio maana mimi leo nina ujasiri wa kusema leo CCM mbele ya mahakama ya wananchi wa MPEPAI, mimi nitasema, alafu nyinyi mtahukumu. Tuihukumu CCM kwa haki juu ya udhalimu, wizi, ulaghai waliotufanyia. Ndugu zangu, naomba mnisikilize, naomba mnisikilize. Siku zote siasa inatoa sera. Siku zote Ndio inayotoa sera. Ndio maana kuna siasa, uchumi, ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii, uchumi unatokana na sera inayotokana na siasa. Siasa ambayo inazungumzwa na wanasiasa. Kama tunavyosimama Chadema na kusema siasa, kama wanavyosimama wana CCM na kusema siasa, kama watakavyosimama wengine na kusema siasa, watasema sera. Mwaka 2010 CCM alitoa sera. Kutokana na zile sera wananchi wakamchagua CCM. Na zile sera alizouza CCM hizi hapa. Hizi hapa. JK anasema hatukufanya vizuri. Alikuwa anasema sera hatukutekeleza vizuri. Sio hatukusema vizuri, hatukutekeleza vizuri. Wametekeleza lakini hovyo hovyo. Wametekeleza lakini kwa kuibia watu na kudhulumu wengine. Wametekeleza kishikaji, hawakutekeleza kama sera inavyosema. Niseme nisiseme? Naanza na vijana. Sera hii ilikuwa inasema nini? Alafu nyinyi mtahukumu wamefanya wapi. Sawa? Naanza na vijana. Sawa? Vijana inaondoka. Naanza na vijana jamani, naomba mnisikilize. Ilani ya CCM inasema hivi: Chama cha Mapinduzi kinatambua umuhimu wa vijana ambao ni kundi kubwa la nguvu kazi. Vijana ndio nguvu kubwa ya nguvu kazi. Hata nyumbani kama huna kijana hapawezi kupendeza. Kwa nini? Kijana ni nguvu kazi ya familia. Kijana ni nguvu kazi ya kitongoji. Kijana ni nguvu kazi ya kijiji. CCM inatambua kijana ni nguvu kazi ya taifa. Ilani inasema hivi, ilani inasema hivi: tutawahamasisha vijana kuanzisha miradi ya kiuchumi na kujiunga katika vyama vya ushirika vya kuweka na kukopa SACCOS na kuziwezesha kimitaji. Na kuziwezesha kimitaji. Tunarudi Mpepai. Mpepai pana SACCOS ya vijana. Mpepai pana SACCOS ya vijana. Hiyo ndiyo CCM ambayo watu wanaipigia makofi. Vijijini kwenda mjini. Kwa nini? CCM hajaweka mazingira bora ya vijana kufanya kazi. Niwape mfano. Kauli mbiu ya Kilimo Kwanza, CCM walileta Kilimo Kwanza, CCM walileta pawatila. Pawatila inaweza kulima mahindi Mpepai? Yaani jamaa mawazo yao sijui yapoje sijui. Pawatila unaweza kulimia mahindi Kikolo? Pawatila unaweza kulimia mahindi Ruvuma chini? Hawakuweka mazingira rafiki ya vijana kuweza kupenda kufanya kazi. La mwisho, kuhamasisha ushiriki wa vijana katika ngazi mbalimbali za maamuzi, ikiwa ni pamoja na kukamilisha uanzishwaji wa baraza la vijana. Niambieni hapa Mpepai, kuna baraza la vijana? Kuna baraza la vijana? Ushiriki wa vijana kwenye vyombo vya maamuzi. Niambieni, kwenye baraza la migogoro la kata ya Mpepai kuna kijana pale? Kuna wazee tu wanahukumu masuala ya vijana. Ukifika pale unamkuta mzee anahukumu masuala ya vijana. Sera inasema atakuwepo kijana pale kwenye chombo cha maamuzi ili kusaidia kusema kwa Masuala ya nani jamani? Ya vijana. Kwa maneno haya, CCM ametekeleza ilani yake? Hajatekeleza. Ndugu zangu, asiwadanganye mtu. Kaka Six anakumbatia idara nyeti ya vijana wote wa CCM. Katiba hii anaijua. Jiulizeni, katika kutekeleza haya alikuwa wapi? Katika kutekeleza haya alikuwa wapi? Jiulizeni, kama ameshindwa kutekeleza haya kwa ngazi ya kitaifa, ataweza kwa ngazi ya jimbo? People! People! Naweka hii pembeni. Tuangalie elimu. Elimu, sawa eh? Elimu inasema, sera ya elimu inasema darasa moja la kufundisha mwalimu inabidi liwe na wanafunzi 45. Tuwe tu wa kweli hapa. Darasa moja la shule ya msingi Mpepai ina wanafunzi wangapi? 100 na kitu. Kengine kanakojoa mkojo pale, kengine kanakunya mavi pale. Mwalimu mwenyewe atafundisha sasa. Tegemea kupata elimu mbovu, kwa sababu huwezi kufundisha watu 100 na kitu wakati sera inasema watoto 45. Ndugu zangu, mnanielewa? Walimu anakwenda shuleni, hakuna chaki, hakuna vitabu, kama alivyosema mwenzangu pale, kitabu kimoja wanasoma watu 20, 70. Huyu mtoto atapata elimu au bora elimu? Wenzetu watoto wao wanasoma wapi? Ulaya. Ndugu zangu, walimu hao mtawaonea, mishahara yao ni duni. Mwisho wa mwezi kuna walimu Mbinga wanakwenda kuchukua shilingi 2000 kwa sababu ya madeni, kusomesha watoto, sijui nini, sijui nini. Mwishoni mwa mwezi anakwenda kuchukua mshahara shilingi 2000. Kweli atafundisha mtoto wa wewe vizuri? Ndugu zangu, mnanielewa? Walimu nchi nzima wanaidai serikali ya CCM bilioni 16, bilioni 16. CCM hajalipa hata 100 mpaka ninavyosema hivi. Huyo mwalimu atapata exposure ya kufundisha? Huyo mwalimu atapenda kweli kufundisha? Ndugu zangu, mnanielewa? Ndugu zangu, mnanielewa? Kwa sababu ya muda, ngoja niongee habari ya wazee. Naomba niongee habari ya wazee kidogo, eh? Wazee. Naongea habari ya wazee. Naongea habari ya wazee. Wazee wanaongoza kweli kuipenda CCM. Wazee wanaongoza. Serikali yenu ya kijiji lini? Mzee wako utabeba wewe mwenyewe. Utabeba wewe mwenyewe kumnunulia nguo, sabuni, nini, bila kujali aliitumikia serikali kwa muda mrefu, bila kujali. Nasoma kazi ya tutulie jamani. Mimi napiga dawa CCM hapa, napiga dawa. Tutulie. Kutoa mahitaji ya msingi ya maisha kwa wazee. Jiulizeni hapa, kijiji lini kilitoa mahitaji ya msingi kwa wazee? Lini? Naendelea. Kuelimisha jamii kuhusu masuala ya uzee, kuzeeka na ushiriki wa wazee katika maendeleo ya vijana. Niambieni hapa, lini wazee katika mwaka wa fedha 2015 2016 wazee walikaa pamoja wakaibua miradi ya wazee ili kuwashirikisha wazee katika mipango ya maendeleo ya kijiji? Niambieni hapa. Pale Zanzibari Kuna wimbo wanaimba hivi, naomba ni uimbe. Tutulie kidogo jamani, tulie. Kuna wimbo Zanzibar, wimbo wa mipasho wanaimba hivi: babu jinga, babu jinga, mali yako inaliwa. Babu jinga, babu jinga, jinga, mali yako inaliwa. Nitafafanua baadaye, nisome kwanza tena. Sikilizeni, sikilizeni. Kuelimisha wazee, kuelimisha vijana na kuwajengea uwezo wa maandalizi, na kuwajengea uwezo wa maandalizi ya maisha kuelekea uzeeni. Niambieni hapa, lini, wapi,